Maafisa watendaji wa kata wote lazima wawe na siku ya kusikiliza watu, na sisi tutakaa na kuu yetu, tutatangaza muda sio mrefu siku ya kusikiliza watu. Na Mheshimiwa Mkurugenzi, ninaomba siku ya kusikiliza watu, wakuu wa idara wote wanakuwepo, wote mnakuwepo kusikiliza. Inakuwa ni kliniki, kwa sababu tunataka tupige haraka haraka, na huku naona ni migogoro ya ardhi. Na jana nimeongea na Jeshi Silaha kwa kufuata utaratibu, tukishamaliza yote atakuja hapa siku mbili, tutakuwa na kliniki Jumamosi na Jumapili, kwa sababu inavyoonekana viwanja vinauzwa, maeneo yanauzwa kiholela huko chini, afisa utendaji, mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti kule kwenye kijiji ni rais, nakwambia anauza viwanja balaa. Mimi Dodoma nilikuta kiwanja changu tumeuziwa watu saba, alafu unauziwa watu saba, alafu watu wanne ni wazito, wanakwambia Magoti, umechukua kiwanja changu. Mungu saidia, kati ya wale saba peke yangu nilikuwa na hati, alafu mimi nimenunua, nyuma yangu kulikuwa na watatu, kwa hiyo mimi ni wanne na watatu juu. Nikamwambia mkuu, mimi na hati hii hapa. Na ukiangalia kweli sasa nani aliyeshinda? Mimi ndo mwenye hati, lakini ukiangalia hawa wameonewa. Sasa tukafanya fanya namna, wakawa wamesaidiwa. Tuepuke migogoro ya ardhi, inaleta chuki, ugomvi mkubwa sana. Yaani ukimnyang'anya mtu ardhi yake akionewa ni shida. Wamekuja pale asubuhi, mtu eneo lake alalamika, lakini sehemu ambazo zimeuzwa kwa ajili ya wawekezaji amelipa watu, na watu wale wamechukua pesa na wameridhia. Huwa kuna tabia watu wanazunguka nyuma tena, umesaini mkataba na pesa zimeingia kwenye akaunti, umekula, halafu uhami. Utahamishwa saa 8 usiku. Talalamiko, oh, serikali, yani tunakuhamisha, tunakushughulikia, unaleta usumbufu. Kama hutaki kuuza eneo, usiuze eneo. Kama unauza, umeuza eneo, umechukua pesa, hama kwenye nafasi. Na wasipohama wale watu, diwani husemi jambo, afisa mtendaji umenyamaza, mwenyekiti tutakukoti na wewe. Mtu wa kwanza mtetezi, tunaomba diwani, mwenyekiti wa halmashauri tusaidie, uwe mtu wa kwanza kutamka hapa, wewe umechukua pesa toka kabla ya mkurugenzi hajaja wala mkuu wa idara hajaja. Kwenye pesa tunakuwa karibu sana, mkurugenzi, hela itoke bwana, hao watu ikoje pesa? Unakuja hapa pesa ikishatolewa unarudi nyuma. Leo tuliita afisa watendaji wa kata fulani wamekuja, nimemuuliza pale ofisini kwangu, bwana, naomba niulize mchakato ulikuwa ni halali sio halali? Afisa mtendaji alikuwa afisa mtendaji wa kata, Mheshimiwa mkurugenzi, alikuwa afisa mtendaji wa kata.
Mtendaji wa kata ya Kazimzumbwi.
Nikamuuliza Kazimzungu, uuzaji wa ile eneo lilikuwa ni halali sio? Akasema ni halali. Nikamuuliza swali la pili, pesa imetolewa haikutolewa? Imetolewa. Nikamuuliza swali la tatu, gharama alizouziwa huyu mtu na alizotoa mwekezaji ni sahihi sio sahihi? Akasema pesa imeuzwa, imetolewa kwa kufuata sheria na kanuni, ndio kiwango kilichofanyika. Sawa, kwa nini hawataki kuhama? Akasema unajua huyu anafanya kazi kwenye hiki kiwanda, kwa hiyo ndo maana akaona akawa anachelewa chelewa, hataki kuhama. Nikasema kwani akihama kwenye eneo kazi hafanyi? Anafanya. Nikamwambia hujui kitendo cha kuchelewa kuhama kwenye ile eneo tutamhamisha kwa nguvu na kazi tutamfukuza. Unakuwa umepoteza vitu viwili kwa wakati mmoja. Tukupe lini? Akasema naomba siku 3 atakuwa amehama. Hilo sio jukumu la mkurugenzi, sio jukumu la afisa ardhi kuja kuhamisha watu. Tusimamie watu wetu wapewe haki yao inavyostahili. Ukishakubali kwamba hii simu ni ya Mheshimiwa Fatuma Ngassa, ameniuzia mimi simu, alafu baadaye namwambia Mheshimiwa DC naomba simu, anakwambia sijatoa majina yangu. Nampigia kesho, Mheshimiwa DC naomba simu, anasema sijatoa picha zangu. Sasa uliuza simu ya nini kama hujatoa picha na majina? Si format tu nipe. Sasa ndo tunachofanyia wawekezaji wetu. Tukifanya hivi hatuwezi. Kwa sababu gani? Watasimuliana, wanasema unaenda Kisarawe, Huyo bwana anatangaza eneo, lakini wale watu wakishachukua pesa wahami. Matokeo yake sasa mnaita press, serikali inanyanyasa watu, inawapiga, inawabomolea. Jamani, tusifanye hivyo. Umechukua pesa ya mtu, achia eneo. Kama hutaki kuuza, acha kuuza. Sema mkurugenzi, afisa ardhi, mimi eneo siuzi, hili ni la kwangu. Kama umeuza, ondoka kwa hiari yako. Tukija kukuhamisha, kwanza unalipa usumbufu. Mimi utaratibu wangu, kama kweli wamekulipa pesa, nikiwasha gari hapa, nikija kukuhamisha utanilipa. Nakwambia utanilipa, hata kama ni kuku nitachukua, kashtaki unapojua, kwa sababu muhuni anashughulikiwa kihuni. Ndo nakwambia, yaani ukiwa mstaarabu unahudumiwa kistaarabu, ukiwa muhuni unashughulikiwa kihuni. Unaweza ukapata na shida nyingine ambayo haikutarajiwa. Wanasema huyu DC vipi? Unaisumbua serikali, badala ya kuleta maendeleo unarudisha nyuma. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba kila mtu awe balozi, na naomba niwaambie wale na Mheshimiwa CD, mtu anayevunja sheria no compromising. Kama mtu amevunja sheria kabisa, mshughulikie barabara, na mimi nitasimama na wewe mpaka nakufa. Kwa sababu gani? Tunachotaka ni kupeana discipline, nchi iende, muda wa kubembelezana umeisha. Yaani kuna ujanja ujanja, unakuja huku unakubali, unarudi nyuma unageuka. Hapana. Kama unataka kukataa, kataa mwanzo mpaka mwisho. Usije kwa DC unakubali, alafu unaenda kule unajua. Na mimi nina chawa wangu kila sehemu, na mimi si unajua tumefanya kazi wote. Kwa hiyo tutakushughulikia tu, mimi nakwambia. Tuishi kwa kufuata sheria na kanuni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.